Bungubungu, kusoma huwezi, hata sura huioni. Sura kikombe, sura mkwajulo, birika la kuchemshia kahawa, sura kama kisigino cha sokwe mwenye utapia mlo. Ni mimi Bi Kachala. Ebu nyie mwambieni, mimi naonekana kama nani?
Omari Kiduo.
Omari Kiduo. Ongezeni sauti, hajasikia. Naonekana kama nani?
Omari Kiduo.
Na mimi ndo nafaa kuwa chifu kwenye kasiri ile ya Hamdala Kiuno.
Inasikitisha. Inasikitisha kwa kweli. Mbunyeto yenye sura kikombe kutawala kasri ya Hamdala Kiuno, hali ya kuwa mimi ndiye nilianzisha mapambano na kuyamaliza. Kile kiti ni cha kwangu, siwezi kuachia kiti.
Mimi mwenyewe Bimlole sidhani kama kuna haja ya kuanza kumzongazonga Bungubungu. Anafaa kabisa kuwa chifu katika kasiri ile ya Hamdala Kiuno. Ni janaume la nguvu, la shoka, bumbuli la enzi na enzi, kuliko kuiacha kasri chini ya Bi Kachala kimalaya. Hilo swala haliwezekani.
Usinitusi Bimlole.
Sio kwamba nakutusi, huo ndo uhalisia wa mambo. Uchifu na umalaya ni vitu viwili tofauti.
Lakini mimi sidhani kama hizo kauli ni nzuri mama. Bi Kachala anafaa kabisa kuwa chifu. Hebu mtazameni katika sura yake.
Kisura anafaa kitaswira.
Kisura anafaa kweli. Ukiachilia mbali sura yangu, achaneni na sura. Sura yenyewe inajieleza kabisa kwamba nafaa kuwa chifu. Lakini pia mimi ni top generation katika kilinge hiki cha wachawi weusi. Haiwezekani utawala na nguvu katika ardhi hii ya Mwanamboka aichukue Bungubungu. Mtu wakuja, wewe wakuja tu Bungubungu. Kwanza tunaomba uondoke kwenye hii kasri.
Labda mimi niwe bwabwa, siondoki.
Utaondoka tu bwabwa wewe. Alafu kingine, fuatilieni ukoo wa huyu bwana. Ni ukoo wa watu ambao siku zote hawana nyota za kuwa viongozi. Ukoo wa mabwambwalu, wamebarikiwa uchawi tu, uongozi ah. Hii mbona mwana tena?
Anajaribu kuichokonola familia yangu. She trying to spy my life. She trying to spy my family. Katika vitu ambavyo sivikubali, kufuatiliwa fuatiliwa, mtu kunichokonola katika maisha yangu, mimi sipendi. Nishakwambia utawala wa kasri ya Hamdala Kiuno, haijalishi mimi ni mzawa au si mzawa, ni wangu.
Yaani dunia itakuwa inakwenda kasi sana. Dunia itakuwa inakwenda kasi kwa kweli. Mlima mihogo na ufuta Bungubungu, leo ukawe chifu kwenye kasri ile ya Hamdala Kiuno, kasri iliyojaa vitu vingi vya thamani. Haiwezekani. Rudi ulikotoka.
Sirudi hata udondoshe kitope Bi Kachala, sirudi. Sirudi, siwezi kurudi kwenda kulima mihogo na ufuta wakati ipo sehemu ya mimi kukaa tena. Have been verified. I will be a chief of kasri ya Hamdala Kiuno.
Sasa itakuwaje jamani?
Nani atakuwa chifu sasa?
Nadhani huu mjadala utakuwa ni mrefu sana. Itabidi tupige kura tu kati ya Bi Kachala na Bungubungu, ni nani anafaa kuwa chifu katika kasri ya Hamdala Kiuno? Swadakta kabisa, mimi namuunga mkono Bimlole. Itabidi tupige kura kati ya Bi Kachala na Bungubungu, ni nani anafaa kuwa chifu katika kasri ya Hamdala Kiuno?
Yaani mimi mwenzenu kabla sijapiga kura, kura yangu inaenda kwa Bi Kachala.
We nawe Nondo, funga domo hilo, bado hatujaruhusu kura hapa. Kabla hatujaanza kupiga kura, tunataka mihabwango, wajihabwange hawa wagombea, kila mmoja aseme atatufanyia nini sisi wachawi weusi baada ya yeye kuwa chifu kwenye kasri ya Hamdala Kiuno. So dakta kabisa, tutakayevutiwa na mihabwango yake yeye ndo atakayekuwa chifu. Tunaanza na nani?
Tuanze na Bungubungu.
Tuanze na Bi Kachala.
Lady first.
Aanze Bi Kachala.
Aanze Bi Kachala. Wachawi weusi eh.
Hey.
Wachawi weusi eh.
Hey.
Safi, nadhani wote mnanifahamu, hakuna haja ya kujitambulisha. Mimi nianze kwa kusema kwamba wanawake juu sio juu.
Ni juu.
Juu. Wanawake juu sio juu.
Ni juu.
Bimlole, mbona unalegeza domo? We chini au juu?
Nimesema juu jamani.
Sasa sikilizeni, ile kasri ya Hamdala Kiuno inatakiwa kuwa chini ya mikono ya mwanamke shupavu kama mimi, mwanamke ambaye ni mzawa kabisa katika ardhi hii ya Mwanamboka, kulikoni kuiacha ardhi kwa nyang'au lililotoka mashariki ya mbali, litatutesa hili. Ni bora mimi niwe chifu.
Wewe kama inaingia akilini.
Bado hujamaliza Bi Kachala, tunataka kujua baada ya wewe kukuchagua kuwa chifu utatufanyia nini? Kwanza wote nitahakikisha mnavaa vazi la malikia.
Hadi mimi Nondo.
Anondo utavaa la mfalme, sawa, utavaa la chifu. Alafu hakuna hata mmoja atakayekuwa juu ya mwenzake. Wote mtakuwa na mamlaka sawa na nguvu.
Safi safi.
Wachawi weusi eh?
Hey.
Wachawi weusi eh?
Hey.
Bikachala Omari sio Omari.
Omari.
Bikachala Omari sio Omari.
Omari.
Safi, nadhani sina mpinzani tena. Mbona unakodoa macho Bungubungu? Ni zamu yako, tunataka kuzisikia sera zako.
Wachawi weusi eh? Wachawi weusi eh?
We.
Kasri inahitaji mwanaume shupavu, bwambwalu lenye nguvu ambalo hata kama ukitokea uvamizi wa aina gani linaweza kupambana nao. Bungubungu, naweza siwezi?
Unaweza kimtindo
Unaweza.
Naweza siwezi?
Unaweza.
Mbunyeto haiwezi kuongoza kasri kubwa kama ile. Umalaya tu kuoga eh?
Usintusi Bungubungu.
Na kutusi.
Sasa tutaona ni nani kati yetu mimi na wewe mwenye ushawishi mkubwa. Kura zipigwe. Mimi nitasimamia zoezi la kupiga kura na tunaanza kama ifuatavyo. Tunaanza na Bikachala. Ni wangapi kwenye kasri hii ya wachawi weusi wanamkubali kindakindaki Bikachala? Bungubungu, utanisamehe kwa kweli, mimi namkubali sana Bikachala.
Mimi sidhani kama kuna haja ya kumankuka tena mara ya pili. Nilishasema kabla kula hazijaanza, namkubali Bikachala.
Tuliza kinyengemulo Bungubungu, mimi nakukubali sana na nakupenda, lakini katika hili utanisamehe kwa kweli. Siwezi kuiacha familia yangu, ardhi moja, enzi na enzi. Bikachala, unafaa kuwa chifu katika kasri ya Hamdala Kiuno.
Wewe kashapita.
Kapita kapita.
Nyie kaushani mapila nyie.
Bungubungu kalime miogo.
Hivi nyie mabwabwa nini? Mnadhani naweza kuiacha kasri kirahisi kwa namna hiyo? Haiwezekani. Sija accept hii challenge.
Ukatili huo.
Haiwezekani. Unataka kutupinga Bungubungu?
Bwana.
Kura zishasema mimi ndo nafaa kuwa chifu kwenye kasri ya Hamdala Kiuno. Mimi ni kushauri tu, chapa vinyanya mshenzi kwenye mapaja, rudi ulikotoka.
Mbunye, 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 mbunye. Si maneno yangu haya, ni maneno ya wahenga. Walisema kwamba kelele za chura hazimnyamazishi tembo kunywa maji. Na penya.
Yaani ni bora lilivyoondoka.
Kashaondoka yule.
Sidhani kama limerudi kwao Sigimbi. Aliyemfanyia kitendo hiki cha kikatili baba yangu kwa kudhani kwamba ataweza kuimiliki kasri hii ya Hamdala Kiuno amekwisha. Amekwisha. Nasema amekwisha. Askari,
Naam Malkia.
Naam Malkia.
yuko wapi mama yangu Karaba?
Hatufahamu Malkia.
Karaba anashirikiana na wachawi weusi kuvuruga utawala wa baba yangu. Kweli yuko tayari baba yangu kipenzi ageuzwe jiwe? Huu upepo unaovuma kuelekea huku kwangu ni wa nini? Askari,
Naam Malkia.
Naam Malkia.
hakikisheni mnaniwekea ulinzi wa kutosha.
Sawa Malkia.
Sawa Malkia.
Haya ni maajabu au naota? Mbona Mbunyeto katika kiti cha chifu mkulu, chifu mpya katika kasri hii ya Hamdala Kiuno, Bungubungu, unafanya nini hapo binti?
Wewe ndiye uliyemfanyia upimintu baba yangu Hamdala Kiuno.
Of course it is me, Bungubungu, bungu la mabungu kicheko. Who are you? Hey guys, who is this girl?
Malkia huyo chifu.
Why between my chair you are sitting around? Mbunye, mbunye, mbunye. Usinitolee mimacho mimi. Toka kwenye kiti changu.
Hiki kiti sio chako, kiti cha baba yangu, kiti cha urithi wa kizazi cha Hamdala Kiuno, si wewe. Hapa sitoki.
Ka. Mame, binti, ungejua ni jinsi gani nimekorogwa huko nilikotoka. Tena mama yako Karaba ndiye aliyenivuruga kisaikolojia. Sasa na kufyatua kwa nguvu, utaondoka hapa. Na wewe ndiye utakayekuwa malkia wa kasri hii, utakuwa demu wangu. Fyatuka hapo.
Askari, nishikeni.